Naitwa Dr. Chachu, ni mtaalamu wa saikolojia ya elimu ambayo inahusisha mambo mbalimbali ambayo yanajitokea shuleni. Sasa leo tunaangalia mbinu ambazo mwanafunzi anayetazama kipindi cha school anaweza zikamsaidia katika kujifunza katika yale ambayo anafundishwa shuleni. Walimu wanafundisha vitu vingi sana, lakini saikolojia inakumbusha mbinu ambazo zitakufanya mwanafunzi uweze kukumbuka na kufanya vizuri kwenye mtihani wako. Mitihani mingi inakuhitaji kuwa na nguvu ya kukumbuka ili wewe uweze kujibu maswali vizuri. Sasa kwenye kukumbuka ama kujifunza au kukumbuka yale ambayo unafundishwa shuleni kuna mbinu nyingi. Ya kwanza tunasema ni claiming. Inapobidi inabidi ukalili yale ambayo umefundishwa shuleni. Na kukalili huko kwa aina nyingi. Cha kwanza ni kurudia rudia yale ambayo unafundishwa. Maana kipindi ambapo unakuwa unajisomea mara kwa mara unapokuwa prepo ama unapokuwa nyumbani au unapokuwa maktaba, maana yake unarudia yale yaweze kuingia kwenye mfumo wa fahamu na kuweza katika sehemu ya kukumbuka. Lakini vile vile kutumia vifupisho ili wewe uweze kukumbuka kitu ambacho unakisoma au kitu ambacho utaulizwa katika mtihani. Vifupisho kama vile kwa wale ambao wanasoma kuna neno linaloitwa magazi juto. Sasa magazi juto ni mabano, gawanya, zidisha, jumlisha na toa. Lakini umeona hapo ilivyofupishwa kwamba hiyo magazi juto kirefu chake ni hivyo. Hata neno pai maana yake ni kifupisho tu kwa ajili ya kuweza kukumbuka ile kanuni ya pai, ili ukiwa unaitumia katika kujibia mtihani au kujibu maswali inakuwa inakusaidia wewe kuweza kufanya kitu kizuri zaidi. Kwa hiyo mwanafunzi ambaye unatazama skuli muda huu, Dr. Chachu anakuambia hivyo vitu vichache ambavyo wewe ukiweza kuvijaribu mara kwa mara, kurudia rudia yale unayofundishwa na kutumia vifupisho katika kutengeneza kanuni ya kuweza kukumbuka kama ambavyo nimetoa mfano, itakusaidia sana wewe kuweza kukumbuka na kuweza kuingia katika chumba cha mtihani na kufanya vizuri zaidi. Leo tumeangalia mada hii, kipindi kingine tutaangalia mada nyingine.